So hiyo mawazo ama kuchanganyikiwa ni katika nafsi, kwa sababu roho yake ama roho zetu zimesaliwa kwa mbegu isiyo. Kwa lugha nyingine, nikitazama roho yangu ni kama ninatazama ama ni kama ninavyotazama roho ya nani? Jameni. Nikitazama roho yangu ni kama ninavyotazama roho ya nani? Pigieni ndugu Joshua makofi. Amesema kwa ujasiri Bwana. Unavyotazama roho yako, unaitazama kama unavyotazama roho ya nani? Kilichoungwa na Bwana ni jameni. Hey. First John chapter 4:17. Nataka tuende haraka kidogo leo. Ikiwezekana hata tupomoe tuanze topic nyingine. Mambo machache yamebakia. First John chapter 4:17.
Nasema hivi: katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu,
Tuwe na ujasiri
kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
kama yeye, kama yeye, kama yeye.
Alivyo.
Ukisoma Romans chapter 8 verse 29 inazungumza kwamba tumechukua sura ya Kristo. So mwamini anajitazama wapi? Mwamini anajitazama wapi? Ndani ya Kristo. Mimi ndawasihi hivi, tunapofundisha hivi, fanyia kazi haya maneno. Hiyo wakati mwingine nikisikia mtu bado anazungumza kama hajafundishwa, wakati mwingine huwa inaudhi. Tunafaa tena tukikusikia ukiongea, wewe unaanza kufanyia zoezi kwa kile umejifunza. So ukikuta unasema kwamba Bwana, mimi kwetu kulikuwa na shida fulani, na hiyo shida nina uhakika inaweza kuwa ndio inayotuandama. Hicho ndicho unafundishwa katika watoto wa neema ya Mungu kweli. Ukianza kusema hivyo unakuwa umeanza tofauti. Yaani huwezi ukashinda wakati unaanza kwenye nafsi. Utashinda tu utakapoanzia wapi? Kwenye roho. Kwenye roho yako ndio kuna nguvu za Mungu. So ukianzia pale, nguvu za Mungu zitaathiri tatizo lilo nalo, zitaathiri kila kitu, na kila kitu kitakaa sawa. Utaona kuna ushindi ukitendeka katika maisha yako. So First Peter chapter 1:23 tumeona mbegu isiyoharibika ni neno la Mungu itumulo hata milele. So roho yako inatumu hata milele, haiwezi kuharibika wala hakuwezi tokea uharibifu wowote wapi? Pale. Kuna mtu ananipata? Umesaliwa na mbegu. Neno kama limesema hii ni mbegu isiyoharibika, maana neno la Mungu litumulo hata milele. Hivyo ndivyo liko, hakuna lakini, hiyo iko hivyo. So kama wewe umesaliwa na hiyo mbegu isiyoharibika ambayo neno la Mungu litumulo hata milele, maanake roho yako iko salama, hakuwezi kukatokea nini? Uharibifu wowote. Unielewe vizuri, maana kuna mahali tunaenda. Tafadhalini unielewe vizuri. Mwamini ni matokeo ya neno la Mungu ambalo ni mbegu, ni neno la Mungu lisiloharibika. Ndani ya roho yako ni matokeo ya neno la Mungu lisiloharibika. Ndani ya wapi? Ndani ya roho ni matokeo ya neno la Mungu litumulo hata milele, ama mbegu isiyoharibika. So kama neno la Mungu linashindwa, basi roho yangu imefanya nini? Imeshindwa. Kama neno la Mungu haliwezi kushindwa, basi hata roho yangu haiwezi kushindwa. Ndio sababu tunaanzia rohoni kukuja kwenye nafsi. Ukitoka ni ukitaka neno ama ukitoa neno rohoni kuja nje, ambayo ni ndani ya nafsi, haliwezi kushindwa. Chochote unachokitoa kwenye roho Kukuja kwenye nafsi huwa kishindwi. Tuko pamoja? Ukitoa neno kwenye roho kuja kwenye nafsi ambaye ni ama nia, hicho huwa na uhakika kitafanya nini? Niwaulize swali. Kwani hujawahi ona mahali pengine? Wacha nitumie hawa wapendwa watatu. Kila mpendwa atoe hoja. Alafu nakuta simaanishi sasa hiyo ndio njia peke yake. Napeana tu mfano. Sasa kwa watu watatu watoe hoja zao. Alafu hoja mbili zikataliwe na hoja moja ikubaliwe. Alafu tukiassess ndani tunakuta kwamba mmoja alitoa tip, alitoa katika roho. Na wengine wametoa hoja zao kulingana na hisia zao. So hizi za hisia zinawekwa pembeni, kile cha roho kikija kinakuwa na nguvu na kinashinda. Haleluya. So kitunze unapoongea pia unaelewa unaongea kutokea wapi. Na kama umenisikia nilipoanza ile fundisho, unaweza ukaanza kujua mtu ambaye anaongea kutokea rohoni na mtu ambaye anaongea kutokea wapi? Kwenye nafsi. Watu wa nafsi wanakuanga wanaongea kushindwa kila wakati. Jesus is the Lord. So kitu kikitokea, jambo linapotokea katika roho, maana yake limetokea mahali kuna umilele. Uzima unaodumu milele unakaa kwenye roho. So kama hiyo mbegu inadumu milele, basi hata wewe unadumu milele. Wengi hawana uhakika wa uzima walio nao. Wengine wanauliza swali, mwamini anaweza kupoteza wokovu? Haya, sikia. Tunaendelea kuingia very deep, tafadhali tuwe makini. Watu uliza mwamini anaweza kupoteza wokovu? Ama wengine huwa hawaulizi. Kazi yao ni kutandika tu injili kwamba mwamini anaweza kufanya nini? Kupoteza wokovu. Kupoteza, sema ni uharibifu. Sema kupoteza ni uharibifu. So kama mwamini anaweza poteza wokovu, huo si ni uharibifu? Maana ukipoteza wokovu si ni mauti? Si mauti. Na huo si ni uharibifu? So mwamini amesaliwa na aliyeumbwa na roho, aliyeumbwa na Bwana ni roho moja. So hakuna uharibifu ndani ya nani? So wokovu na, hebu sikia, mwamini anaweza kupoteza wokovu. Wokovu unakaa wapi? Kwenye roho. So kwenye roho hakuna nini? Uharibifu. Roho ya mwamini imewekwa salama milele. Ukikama hubiri asubuhi, hivi tunahubiri vitaingiana tu na mahubiri asubuhi anyway. Havikinzani. Kama ulifuatia somo la asubuhi kwamba mwamini roho yake imewekwa milele. Yaani imehifadhiwa milele. Na kunaye kuhani anaposema kwamba anatuombea, maanake kuketi kwake katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, kazi timilifu aliyoifanya, hiyo ndiyo maandiko yanasema anatuombea. Maana ni sadaka ambayo inaendelea kunena mema. Haleluya. Yaani hiyo sadaka ita relax, kuna mambo inasema kwa ajili yako. Haleluya. Na mambo inazungumza kwa ajili yako. So na wewe uharibifu hauwezi tokea kwa roho yako. So wokovu ni kipawa cha Mungu kilichotolewa bure. Sema wokovu ni kipawa cha Mungu kilichotolewa bure. Hiki kipawa hakiwezi kupotea. Sema hakiwezi kupotea. Bali unaweza kukataa mwenyewe. Wewe mwenyewe unaweza kukataa. Yaani mtu anaweza kukataa hicho kipawa. Nimesema wokovu ni kipawa cha Mungu kilichotolewa bure. So mwanadamu anaweza kukikataa ama akikubali. Tunapoenda kuwahubiria watu Injili, tunawahubiria nini? Kipawa cha Mungu. Tunapoenda kuhubiri Injili, tunawahubiria kipawa cha Mungu. Mungu aliwapa wanadamu kuwa vipawa kwa wanadamu. So Mungu ametoa vipawa kama wanadamu akawapa, yani Mungu alitoa vipawa akawapa wanadamu wahubiri kipawa cha Mungu. So mwamini ni yani Wahudumu wa injili ni vipawa ambavyo tumepokea, tunahitaji kuvikubali. Maana wanaleta nini? Kipawa cha Mungu. Kipawa cha Mungu nini? Wokovu wa milele. So Mungu anafanya nini? So mtu ana option mbili: kukikataa hicho kipawa cha milele au kukikubali. Kwa hiyo mtu hawezi, nielewe vizuri, mtu hawezi akakipoteza hicho kipawa baada ya kukipokea. Mtu hawezi kukipoteza hicho kipawa baada ya kufanya nini? Kukipokea. Ninatumia kipawa ambacho ni wokovu wa milele. So kinachofanyika ni either, narudia, so kinachofanyika ama kwa hivyo kinachofanyika ni either kukikataa kabla hujakipokea. Kinachofanyika ni nini? Either kukikataa hicho kipawa kabla hujafanya nini? Kukipokea. Si kama hapo imeeleweka vizuri. Kinachofanyika ni either kukikataa kabla hujafanya nini? Hujakipokea. Ukishakipokea basi hakiwezi kupotea kamwe. Either ukikatae kabla hujafanya nini? Kukipokea. Lakini ukishakipokea hakiwezi fanya nini? Hebu nikuibie siri. Umeshawahi jua kwamba wokovu ulioupokea wewe hauna nguvu tena, aliye na nguvu ndani yako ni Kristo. Yaani acha nitumie jina kwamba baada ya kuwa umepokea wokovu hauna maamuzi yako ya kusema unaukataa huo wokovu. Wewe hauna yale maamuzi. Ni kama mtu ambaye amekufungia kwa nyumba yake, alafu anakuambia hauna kuna, kama mnaona Maria. Acha niwarudishe kwa Maria. Unajua wakati mwingine tunatumia lugha za picha kufundisha ili watu waelewe. Nirudisha kwa Maria. Ni nani ambaye ametekwa nyara? Nani ametekwa nyara kwa kipindi cha Maria? Delilah. Ana uwezo wa kutoka? Eh? Wakati alikuwa anaongea na simu. Eh? Yaani wewe ulipopokea wokovu hauna maamuzi ya kusema unaukataa. Maamuzi yana nani? Yana Mungu. Haleluya. Sababu huwezi kujiwa, hai wokovu nitaikataa tu, imekuwa ngumu sana. Kama huu ndio wokovu ni kazi bure, wewe unapiga tu kelele. Huo huwezi ukauacha, umeshaupokea Bwana. Kuna tofauti ya neno la Mungu kuwa ndani ya roho yako na katika nafsi yako. Lakini vinapokubaliana kunakuwa na matokeo mazuri, matokeo makubwa. Neno la Mungu automatically liko wapi? Kwenye roho. So linapofanya nini? Linapokuja kwenye nia yako, kwenye nafsi, alafu vitu hivi roho na nafsi vinakubaliana, matokeo yanayotokea ni matokeo yaliyo makuu zaidi, na ni matokeo yanayompendeza Mungu, kumfurahisha Mungu na kumpa Mungu tukufu. Haleluya. Haleluya. Sasa umesikia mahali maandiko yanasema kwamba hawatafundishana. Nitafanya agano nao na hawatafundishana mtu na jirani. Kwa sababu Mungu anakaa wapi? Kwenye roho. So ndani ya roho automatically mtu anajuaje? Sheria ya roho wa uzima inakaa wapi? Kwenye roho. So kama sheria ya roho wa uzima inakaa kwenye roho, so maana yake inaitika, inasema kutokea kwenye roho yako. Inaitika kutokea kwenye roho yako. So nafsi inafaa iitike kwa kile ambacho kiko kwenye roho. Kuna tuendelee. 1 John chapter 3:9. Hapo ndio kuna mambo pia tata kidogo, lakini tutapita tu maana ni vitu ambavyo tumevisikia muda mrefu. 1 John chapter 3:9.
Nasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu tuwe makini. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake
kwa sababu uzao wake.
wakaa ndani yake.
Hebu rudia vizuri.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake
Yeah. Ha? Uzao wa nani unaokaa ndani yake?
wa Mungu.
Wa Mungu. Haya. Umemaliza?
Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Amesaliwa na mbegu isiyo. Ni nini hicho kimesaliwa na Mungu? Sasa sema kwa sauti. So, roho inaweza tenda dhambi. Roho, sasa anaposema kila mtu aliyezaliwa na Mungu, anazungumza kwa mujibu wa sema roho. Roho haiwezi tenda dhambi kwa sababu uzao wa Mungu unakaa wapi? Kwenye roho. So hawezi tenda dhambi. So roho sio inayotenda dhambi. Hilo nataka ulikoti na ulishike vizuri. Roho, tusilisema dhambi si ni uharibifu. So tumesaliwa kwa mbegu isiyo, na ni nini kimesaliwa na mbegu isiyoharibika? Roho. So hii roho ndio imeumbwa upya, ndio imesaliwa ni upya, recreated spirit. Sasa haiwezi ikatenda dhambi hata siku moja, haiwezi, kwa sababu usawa wa Mungu unafanya nini? Unakaa pale. So hawezi kutenda dhambi kwa sababu usawa wa Mungu. Ni kwa nini hawezi kutenda dhambi? Kwa sababu sema, kwa sababu usawa wa Mungu wakaa ndani yake. Ni kwa sababu tumesaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Roho haiwezi kupata uharibifu. Dhambi ni nini? Kwani unachanganyikiwa sasa uongei? Dhambi ni nini? Mtu halisi ni roho. Nataka unielewe hapo. Mtu halisi ni roho. Tunaposhirikisha utendaji. Sasa unajua nataka naendelea kuingia mali ni kwa nini tumesema nini maana ya moyo? Nini maana ya moyo? So nataka kuelewa, nasema mtu halisi. Mtu halisi, mtu halisi ni roho. Tunaposhirikisha utendaji wake anakuwa roho, nafsi na mwili. Maana hebu nikuulize, ukibaki roho peke yake umetoka kwenye mwili, ukibaki tu roho, kutakuwa na utendaji? Ha? Tutakuwa na utendaji? Hakuna. Wewe kama umeshakufa alafu tukikuta ndio uko kwa shamba ndio unalima kweli. Unalima. Takuuliza ndugu. Sisi tunajua bana wewe ulienda sako. So mtu halisi ni roho. Tunaposhirikisha hapo ndio unafaa ushike vizuri ndio usichanganyikiwe kabisa. Yaani hiyo ndio kitu unaweza kukiandika. Mtu ni roho halisi, nini mtu halisi ni roho. Tunaposhirikisha utendaji wake anakuwa roho, nafsi na mwili. Wewe halisi ni roho. Kwa hiyo mwamini hawezi sema mimi ni mwenye dhambi. Si kama tunapata. Mwamini hawezi sema yeye ni nani? Mwenye dhambi, kwa sababu yeye halisi ni roho. Tukishirikisha utendaji wake, nafsi inaingia pale, mwili unaingia pale. Ama unasikia mtu anasema mimi ni mwenye dhambi, nimeokolewa kwa neema. Nisaidieni, hiyo statement inafaa? Mwamini akisema kwamba mimi ni mwenye dhambi ambaye nimeokolewa kwa neema, hiyo statement inakaaje? Kusema mimi ni mwenye dhambi ambaye nimeokolewa kwa neema, hiyo statement inakaaje? Statement ya kwanza, wakati umesema mimi ni mwenye dhambi, sasa tayari umekiri kwamba wewe ni mwenye dhambi. Mwamini hafai kusema yeye ni mwenye dhambi. Neema maana yake ameokolewa kutoka katika dhambi. Si kwa neema tayari umeshaokolewa kutoka. So kama umeokolewa kutoka katika dhambi, utasemaje mimi ni mwenye dhambi ambaye nimeokolewa kwa neema? Haingii. Ulikuwa mtenda dhambi, sasa wewe ni mwenye haki. Wewe ni haki ya nani? Ya Mungu. Sema mimi ni haki ya Mungu.
Mimi ni haki ya Mungu.
1 Corinthians chapter 6:11. Naona tunaendelea vizuri. Yesu awabariki sana. 1 Corinthians 6:11.
Corinthians 6:11 anasema hivi, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii.
Hebu rudia kidogo.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Na baadhi yenu mlikuwa, yani anazungumzia the past. Baadhi yenu the past, mlikuwa the past.
lakini mlioshwa,
Oh, kumbe baadhi yenu mlikuwa kabla ya wokovu, lakini sasa mlioshwa,
lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo
mlitakaswa, mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo
na katika Roho wa Mungu wetu.
na katika Roho wa Mungu wetu.
Mungu wetu.
So anazungumzia the past, baadhi yenu mlikuwa, baadhi yenu mlifanya nini? Mlikuwa, lakini mlioshwa, mlitakaswa, umehesabiwa haki. So muamini hafai kusema mimi ni mwenye dhambi. 2 Corinthians chapter 5:21. Wakorintho wa pili 5:21.
Anasema hivi 2 Corinthians 5:21, yeye asiyejua dhambi
Yeye asiyejua dhambi
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. So Yesu alifanya dhambi, alifanywa dhambi kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu.
ili sisi tupate kuwa
Ili sisi sasa tupate kuwa.
haki ya Mungu katika yeye.
So muamini ni haki ya nani? So ukisimama ukasema kwamba mimi ni haki ya Mungu, unakuwa umekosea. Na ukisimama ukasema kwamba mimi ni mwenye dhambi, utakuwa unakosea. Tuseme kwa sauti basi. Sinazungumzia muamini. Muamini akisema kwamba mimi ni haki ya Mungu, anakosea. Na akisema kwamba mimi ni mwenye dhambi, anakosea. Yeah. Kwa sababu yeye si mwenye dhambi kwa namna ya roho. Sisi ni haki ya Mungu. Manake aliyesaliwa na Mungu amesaliwa kiasi kwamba hawezi kutenda nini? Dhambi. Unielewe vizuri. Naenda tu pole pole. Neno linakaa ndani yako. Tunaposema neno la Mungu lakaa milele au roho amekukalia, yaani neno la Mungu linakaa milele wapi? Ndani ya roho. Tunaposema tunaanzia rohoni, tunaingia mahali hakuna nini. Yaani tunaposema hivyo tunaingia kwanza mahali ambapo hakuna uharibifu kwenye roho. Alafu unakuwa na udhihirisho nje. Maana kuna uharibifu nje. Sema kuna uharibifu nje. Ninapozungumzia nje nia, sema kuna uharibifu kwenye nia. Sasa wewe unafaa usimamie wapi? Wewe mwenyewe si ni roho. Kwa sababu ya utendaji unapewa nafsi na nini? Na mwili. Sasa wewe ukisema kwamba mimi ni mwenye dhambi, kwa sababu tutakujua kama wewe ni muamini umesaliwa na Mungu, ukasema wewe ni mwenye dhambi, tutajua umeanzia wapi? Kwenye nia. So unafaa uanzie wapi? Kwenye roho. Ukianzia kwenye roho kwamba mimi ni mwenye haki, nimesamehewa milele, uzima wa Mungu unakaa ndani yangu. Sasa itakuja kuadhiri katika nia yako na kutaona matokeo ya mtu aliye katika ushindi. Itaadhiri katika nafsi, maana kinatoka rohoni ambapo hakuna uharibifu kinaingia kwenye nafsi, huko kwenye kuna uharibifu, alafu sasa nafsi inaanza kuitika, inatiishwa katika neno ili sasa ifanywe upya, ili sasa nafsi ianze kukubaliana na roho, vikubaliane, ili sasa tutaona mwenendo wako ambao unafaa. Ukianza kwa mawazo, ukianza kwenye mawazo, mahali Adamu alianzia. Unajua Adamu hakuanzia rohoni. Alianzia wapi? Hata ukisoma mke wake aliviona na kwa macho na akavitamani, yaani kulingana na vile maandiko inasema aliona. So alianza kwenye mawazo. Ukianza kwenye nia, maanake hapo kuna uharibifu, au kwenye mwili ambao ni mauti.
Wakati wote utaanza kwenye nafsi, hapo kuna uharibifu, na ama ukianza kwenye mwili manake kuna mauti. Kwa sababu ya dhambi ya Adamu, shida iliingia duniani. Torati ya Musa ilihudumu, yani torati kwa namna kwamba sheria ilihudumu mauti, yani yale maagizo. Maana Musa lengo lake hakuwa, yani nataka tuelewe kwamba Musa hakutoa mauti. Musa hakutoa mauti. Nielewe vizuri. Haya, nitumie nduku maji, simama kidogo. Huyu nduku, nimenena na Mungu nikaona mambo katika roho. So nikija kwake nimuelezee, alafu yeye aniambia sitaki huyo Mungu, akatae kuyaamini mambo hayo. So inabidi umpe nini? Anasema yeye, yani nikiona kwenye moyo wake kuna kutokuamini. So itabidi nitaitika kwake sawa na kutokuamini kwake. So maandiko yanasema sheria ilikuja kwa ajili ya nini? Ya makosa, si ni kweli? So Musa lengo la Musa hakuwa analeta mauti iwe watu. Musa sheria inaitika kutokea ndani ya mioyo yao. Mfano, kaa kwanza. Mfano. Kuna mahali Matthew chapter 19, Yesu na wanafunzi na sio walikuwa Mafarisayo akina nani, walimwambia Musa alisema sijui mtu akikosana na mke wake amchape divorce, sijui ya talaka nini amdivorce. Ukiangalia Yesu aliwaambiaje? Hapo mwanzo haikuwa hivyo. So hawa waliozungumza ndoa ya mwilini, Yesu akawapeleka kwa ndoa ya rohoni, Yesu na kanisa. Hapo mwanzo Mungu lengo lake ilikuwa nini? Mungu pamoja na wanadamu. Sasa inadhihirisha kama anasema, walisema kwamba ni kwa nini Musa alituambia tufanye hivi? Yesu anaambia kwa sababu ya hukumu wa mioyo yenu. Kumbe Musa aliwahubiria ndoa kati ya Kristo na kanisa, ya kwamba Mungu siku ipo atakuja kufanya makao ndani ya mwanadamu, ama Mungu atashuka, Mungu atakuja, atafanyika mwili, atateswa, atakufa, atazikwa, atafufuka, ili kwamba awe na makao ndani ya mwanadamu. So Musa alihubiri ndoa ya Kristo na kanisa, ama ndoa ya Mungu na mwanadamu. Hawa jamaa wakakataa, wakasema hicho hawakioni hicho kabisa. Hawa wakaelekea kuona ndoa ya mwilini. Sasa Musa kuambia kwamba muandike talaka, muandike divorce. Musa alikuwa anasema nini? Kwa sababu mmemkataa Mungu. Hali ya kusema kwamba sasa mnaweza kuacha wake zenu waende, mnaweza kuwapa talaka waende, ni kwa sababu anawaambiaje? Mumemkataa Mungu, mioyo yenu iko mbali na Mungu, hamtaki nani? Mungu. So lengo la Musa hakuwa anaongea ndoa ya mwilini. Musa alikuwa anawafundisha vitu vya rohoni, anatumia vitu vya kushikika kuelezea vitu vya rohoni. Lakini hawa jamaa wakawa wanaitwa watu wa kutokuamini. Sasa kwa sababu ya kutokuamini wakapata balaa, wakaishi kwenye shida. Sasa ndio unaona walikaa kwenye torati, walikaa katika maagizo, walikaa katika maagizo, usifanye yani hao walitaka ukisema usifanye hii, usiibe, sijui nini, wanapenda hayo. Lakini unapowafundisha kwamba yani kama tu for example hawa watatu hawa, nimewaambia kwamba mkitaka kushinda mtu asipie mwingine, mtu asiue mwingine, mnahitaji kuishi katika upendo. Hao wanasema bwana upendo wewe. Utasikiaje mtu anasema pastor wewe ni vile hujui kuhubiri upendo. Mtu amekukosea amekufikisha huku, alafu unasema nimpende, haiwezekani. So wakaona ni vyema kutoua.
Na wewe unajua mtu akikukosea vizuri unafanya nini? Kata yeye panga. Palipo upendo hakuna wizi, palipo upendo hakuna uuaji, palipo upendo hakuna kutamani kitu cha mwingine, palipo upendo, yani upendo unakuwa umekamilisha sheria 10 za Musa. Sheria 10 za Musa zinakamilishwa katika upendo. So ni nini ambacho walikuwa waone katika sheria za Musa 10? Walikuwa waone nini? Hawa hawakuona upendo, wakaonaje? Wakaona maagizo ya kufanya. Alafu wanaitwa watu wa kutofanya nini? Kutokuamini, kwa sababu walikuwa waamini, maana Mungu ni upendo. Wangeamini Mungu, wangetembea katika lile pendo, lakini hawakufanya hivyo. Ndio unaona Kalebu na Joshua walipoenda kupeleleza, Kalebu akaja na stori nzuri, na jamaa wengine wakasema Bwana, Bwana, huko bana vile vitu ambavyo tumeona huko sijui nini, majitu nini. Umeona? So watu waliokuwa jangwani, waliotoka Misri, ni watu wangapi walikuwa na imani? Wawili, Joshua na Caleb, ndio waliishi katika kuamini kila ambacho walifundishwa na Musa, ama hao walimuona Mungu. Walimuona Mungu katika ahadi. So ukianzia mwilini ni mtu asiyeamini. Anaanzia kwenye mwili ni mtu asiyeamini kabisa. Na hiyo haiwezi kumkamilisha mtu. Kwa nini roho ya mwamini haiwezi kutenda dhambi? That is a question. Kwa sababu neno la Mungu litumulo milele, yaani neno ambalo linatumu milele, linalokaa milele, linakaa kwenye roho. Kwa nini roho ya mwamini haiwezi tenda dhambi? Kwa sababu neno la Mungu litumulo hata milele linakaa pale, linakaa kwenye roho. Neno kukaa maana yake kupaki hapo milele. Haijalishi. Yaani haijalishi nini, neno linakaa hapo milele. Hii ina maana kwamba mwamini hana dhambi rohoni mwake. Ndani ya roho hakuna hofu, hakuna mashaka. Kuchanganyikiwa katika roho hakuna. Unaposema wewe ni mwenye dhambi, maana yake umetoka kwenye namba 1 umeingia namba 2. Umetoka kwenye asili yako umeenda kuoperate kwenye fikra ama kwenye nia yako ambayo sio asili yako. Asili yako sio nia ama sio nafsi, asili yako ni roho. Ukifanya hivyo unaanza kuingia kwa uongo. So inapotokea unaanza kujihisi dhambi kutokea, ama dhambi unaanza kujihisi wewe ni mwenye dhambi. Maanake umeanza kuhisi kutokea nje, unahisi kutokea kwenye nia yako. Unahitaji kujikumbusha wewe ni mwenye haki, wewe una uzima, umesamehewa. Yaani unaitika wewe ni nani. Unaanza kuhisi kwamba ni kama nina dhambi, unafaa urudi kwenye roho, alafu uitike pale kwenye roho. Usiitike kutokea kwenye nia yako. First John chapter 3, First John chapter 3 9p. Soma tu yote hiyo 9, hiyo p tutaijua hapo. First John chapter 3 9 tunatafuta P.
Nasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Sasa amerudia wala, you cannot, wala hawezi, yaani huwezi kamwe wakati wowote. So ukiona unajihisi unafanya nini? Ukiona unajiuliza sasa, maana ukisikia mtu akisema unasema kwamba hatuwezi tenda dhambi, muamini hawezi tenda dhambi katika roho, katika roho. So wewe ukiona tu uko hapa ama umekisikia kitu kama hicho ukaanza kujiuliza maswali kwamba sasa tutaishi vile Tunataka. Ukisikia tu tunaposema hivyo hapo sasa tutaishi bila tunataka kuishi. Ama unamaanisha tuishi kiholela holela. Kinachouliza si roho. Kinachouliza sio roho. Sio roho yako inayouliza. Unafikiri vibaya. Fikiri kama wewe ulivyo. Wajibu wako ni nini? Unachukua mbegu iliyo ndani ya roho yako isiyoharibika, weka kwenye nafsi, alafu anza kureason. Alafu itatokea nje. Siku ambayo umeshaikombana na mtu, mfano wakati umeshaikombana na mtu, ukiona umekombana na mtu, umeanzia wapi? Ukiona unakombana na mtu umeanzia wapi? Wewe unajua kukombana kwenye nasema. Kukombana mpaka mnapikana, eh? Yaani mnakombana, mnarushiana maneno. Umeanza kwenye nafsi yako. Na umeifanya kuwa namba 1 juu ya roho yako. Ulianza kuifanya juu ya roho, yani inakuwa juu sana kuliko roho. Ndio sababu mambo yakatokea ya ugomvi. Unapofanya hivi unafanya nini? Unaacha mwili unakutawala. Yaani wakati unaanza kuanzia kwenye nafsi, unaanza kukombana hivyo, mtu anaacha mwili unamtawala na wanaingia katika vita. Hebu tusomee 1 John chapter 5:16. Yeah, John chapter 1 John 5:16. Sasa hapo ndio kuna kitu nielewe vizuri tukimalizianga.
Anasema hivi, mtu akimwona ndugu yake
Mtu akimwona ndugu yake
anatenda dhambi isiyo
amesema mtu akifanyaje? Ameona ndugu yake akitenda
dhambi isiyo ya mauti, ataomba.
isiyo ya mauti. Ukimwona ndugu yako anafanya dhambi, so hii dhambi ni ya kuona, si ni kweli? Hii yenye anataja si anasema ukiona. So maana ukiona anatenda. So umeona nini? Dhambi. Kwani wewe utaona anatenda dhambi, utamwombeaje kama hujui chenye anafanya ni dhambi, si ni kweli? So hiyo dhambi anayoitaja pale inaonekana kwenye macho ya damu na nyama. So ukimwona ndugu yako anafanya nini? Dhambi sio ya mauti, muombe.
Anasema dhambi isiyo ya mauti ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
Kumbe kuna aje nisifike hapo. Kuna watu watendao dhambi sio hilo nataka nikuelewe.
Mauti.
Kuna watu wanatenda dhambi sio. Amesema mtu akimwona ndugu. Mtu hapa ni muamini. Anaposema mtu muamini, ndugu hapa anaweza akawa ndugu wa damu au wa imani. Lakini sana sana hapa kwenye muktadha anazungumzia watu katika imani. Ndugu katika imani. Anasema ndugu akimuona ndugu yake wa imani anatenda dhambi. Mtu akimuona ndugu yake wa imani anafanya nini? Anatenda dhambi. So hapa lazima tutengeneze maana fulani. Maana hivi ndio vifungu vya ajabu vinavyoleta shida kwenye mwili wa Kristo. Inahitaji kuelezewa. Hebu malizia kenye ulikuwa unasoma kwanza.
Iko dhambi iliyo ya mauti.
Kuna dhambi ya mauti.
Sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo.
So dhambi ya mauti haiombwi. Dhambi sio ya mauti. Dhambi ya mauti haiombwi. Dhambi sio ya mauti. So mtu akimwona ndugu yake anafanya dhambi isiyo ya mauti. So anayefanya dhambi isiyo ya mauti, wacha tuteremke kwanza. Mwamini akimwona mwamini anatenda dhambi, yaani ana maana wewe ukitenda dhambi, hiyo dhambi naiona kwamba umetenda dhambi. Sivyo ndio anamaanisha? Yaani ukifanya hiyo dhambi, anamaanisha kwamba hiyo dhambi unakuwa nikimwona ndugu katika imani ametenda dhambi, naiona hiyo dhambi.
Hiyo dhambi inaonekana. So swali linabaki, roho inaonekana? Roho inaonekana penye Mungu anakaa, kilichosaliwa na Mungu kinaonekana? Akionekana. So roho haionekani, lakini dhambi hapa inaonekana, si ni kweli? Ukimwona ndugu wako katika imani, ndugu yako katika imani anatenda dhambi, umuombe. So hiyo dhambi imeonekana, lakini tunajua vizuri kwamba roho haifanyi nini? Haionekani. Na dhambi, so dhambi huonekana kwenye wapi? Kwenye nafsi ama kwenye mwili, sio katika roho. So dhambi anyway, umeshawahi jua kuna mahali zile maandiko inasema awasavyo mtu ndivyo. Kwani unawasa kutokea rohoni ama unawasa kutokea kwenye nia? Kwenye nia. Makorokoro haya, yani nikikuona unatenda dhambi automatically nia yako imeinuka juu, ina sauti kuliko roho. So obvious, nikikuona unatenda dhambi nitakuwa ninaona, ninajua nia yako vile. Ndio nikasema hivi, ndugu, naweza ongea maneno nikajua kama uko kwenye roho ama umeanza na nafsi. Ni vitu ambavyo vinajulikana ukiwa study. So naweza nikaisoma nia yako kwa kukuona namna unavyo, hata imba, hata kuimba tu, ukiimba najua uko wapi. Hata mtu akihubiri unajua anaongea kutokea wapi. Ama umeenda kuona mpendwa ukasikia anapoongea. Acha niseme, umeenda kuona mtu ambaye ni mgonjwa zaidi, akaongea kutokea rohoni, utajua. Na akiongea kutokea nafsini, atakuwa tayari ameshakata tamaa. Si ni kweli? Yaani ameshakata tamaa. Unajua huyu nahitaji kumuinua, nitamke maneno mpaka atoke kwenye nafsi aje kwenye roho, kama ni mwamini. So akiingia kwenye roho ataanza kuona uhalisia wa uponyaji ndani yake, ataanza kuona kuna ushindi ndani yake. Haleluya. Ndio sababu unaenda kushauri mtu. Kwani unashauri mtu wakati ambapo maybe nia yake ndio inasema zaidi. Akiwa kwenye nia anakuwa na mioto, akirudi kwenye roho anakuwa cool down, maana roho ni mnyenyekevu. Haleluya. So dhambi inafanyika kwenye mwili, sio kwenye roho. So dhambi inayofanyika kwenye mwili, dhambi inafanyika kwenye mwili kwa sababu ndani ya roho ambapo kumesaliwa na mbegu isiyoharibika hakupatikani na uharibifu. Na dhambi ni nini? Ni uharibifu. So ndugu anapotenda dhambi inaonekana, lakini hiyo dhambi sio ya mauti, kwa sababu hajatenda kutokea rohoni. Roho itendi dhambi. Sio asiyeamini obvious ni mwenye, kwa sababu hajasaliwa upya, hajasaliwa na Mungu, yeye automatically ni mwenye dhambi. So wewe tayari wakati umeamini, wewe si mwenye dhambi, umetolewa katika dhambi. So dhambi tutakayoiona tunaiona kwenye nia ama kwenye mwili, ambayo sasa si ya mauti, kwa sababu mauti hupatikana kwenye mwili lakini sio kwenye roho. Ama mauti inapatikana kwenye roho. Roho iliyosaliwa na Mungu haiwezi patikana na uharibifu kamwe. Kuna dhambi iko ya mauti, ni hiyo dhambi ambayo inaitwa dhambi ya kuto kuamini. Amesema ya mauti, isiyo ya mauti uombe, maanake ni ndugu katika imani anatenda dhambi, unamuombea apate kusimama, arejeshwe katika asili. Lakini amesema usiombe kwa ajili ya dhambi ya mauti. So dhambi ya mauti ni kuto kuamini. So asiyeamini anaombewa ama anahubiriwa? Anahubiriwa. So wasioamini tumetumwa tuende tuwahubiri, sio kuwaombea. Kuwaombea si mbaya pia, unaweza waomba tu kwa ajili ya mazingira nini na nini, kuwe na injili pata kibali mara pale, lakini hauwezi muombea kwamba ngoja niseme Dada fulani, baba naomba huyu apokee wokovu sasa hivi, apokee. Unamhubiria injili, aamini injili, afanye nini? Aokoke. So wale ambao wame reject Jesus katika mioyo yao wanakuwa wako kwenye uharibifu. So.